Kwa jina naitwa Daniel Misoji, ni mkuu wa kituo cha Hope for Girls and Women Tanzania cha Mugumu, na katika kipindi cha mwezi mmoja nimeweza kupokea watoto 65 ambao wamekimbia madhira ya ukatili wa kijinsia, ukeketaji. Kati ya hao 65 kuna mabinti watano ambao hao mabinti watano wamekeketwa tayari. Katika kipindi chote hichi tangu tarehe 28 mwezi wa saba mpaka sasa tumekuwa na programu mbalimbali ambazo watoto wamekuwa wanaendelea nao. Watoto tangu walivyokuja, tulivyowapokea kutoka polisi na dawati, hawa watoto wamekuwa wanaendelea na programu kama kusoma, ambapo walikuwa wanafundishwa ni tuition tunasema, wameweza kujifunza mathematics kwa sekondari, wamejifunza physics, wamejifunza civics, wamejifunza geography, wamejifunza history, wamejifunza Kiingereza. Tumeendelea kuwafundisha juu ya GBV kwa madhara ya kwamba kuna ukatili wa kijinsia na madhara yake. Maana ukatili wa kijinsia ni jambo ambalo linarudisha nyuma maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tuliwafundisha madhara ya ukeketaji, madhara ya ukatili wa kijinsia kwa ujumla wake, lakini pia tumewafundisha juu ya haki ya mtoto na haki za msingi kwa mtoto. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho watoto wameweza kupata masomo ya ziada. Watoto tunapokea kutoka dawati na ustawi. Sisi hatuna mandate, hatuna uwezo wa kukamata mtoto. Hatuna kisheria na taratibu. Sisi ni makazi, ni nyumba salama ambapo tunapokea watoto na wahanga wa kike na wamama, ambapo wakifika hapa wanapata huduma mbalimbali kama chakula, malazi, nguo. Wanakuja watoto ambao wamekimbia ukeketaji na nguo moja tu. Kwa hiyo akifika hapa anapata nguo, anapata malazi, anapata sehemu ya kulala, anapata chakula, anakuwa comfortable. Kwa msimu huu nimeweza kupokea watoto kuanzia miaka 8. Kuanzia miaka 8. Na wote hawa ukiongea nao wanasema kwamba walikuwa wameandaliwa kufanyiwa huu ukeketaji. Cha kwanza tunashirikiana na watu wa dawati, tunashirikiana na watu wa ustawi ambao wao ndo wanatuletea watoto. Lakini pia huwa wanatutembelea watu wa dawati kujua kwamba wanaendeleaje, lakini pia watu wa ustawi wanatutembelea kujua kwamba wanaendeleaje.
Kwa maana ngariba anapanda bodaboda, anafika kwenye mji, anafanya ukeketaji, anaenda mji mwingine, na wakati mwingine wanafanya usiku. Nyie kama taasisi labda mmeweza kufanya tafiti mkajua hii kwamba lina ukweli ndani yake?
Ndiyo, kwa mfano kwa wale ambao wamekeketwa, tulivyoongea nao, wao wanasema kabisa kwamba yule ngariba alimfuata nyumbani. Alimfuata nyumbani, akafika, akaenda kukeketwa. Akamkeketa, baadaye akaondoka. Sio tena kama ule mtindo uliokuwa unafanyika nyuma kwamba panakuwepo na sehemu moja ambapo wanaenda kufanyiwa. Sasa hivi wamekuwa wanazunguka, wanaenda kwenye nyumba baada ya nyumba, au wanawakusanya kwenye nyumba moja, wanafanyia kwenye nyumba moja, na sio kwamba watakuwa wanafanyia hapo kwa wote. Kwa hiyo wanahama kwamba leo nitafanya hapa watano, kesho nitaenda kule nitafanya wawili, kesho kutwa nikienda kule nitafanya sita, nikienda kule nitafanya saba, hivyo.
Nini wito wako kwa serikali pamoja na wadau wote kuungana kwa pamoja walau kusaidia hawa watoto ambao ni wahanga?
Cha kwanza ni shukuru sana serikali, imeendelea kuwa imara katika jambo hili la ukatili wa kijinsia, na wamekuwa pamoja nasi tukishirikiana katika jambo hili na kusimama imara. Maana ni tamaduni na ni mila, lakini ni mila potofu ambayo inahitaji watu kuielewa, kutambua. Tunashukuru sana serikali, lakini pia niendelee kuomba serikali kwamba serikali tunaomba muendelee kutusaidia kwa maana ya kwamba watu waendelee, sheria iendelee kuwa kushikilia mkondo wake na kusimama kwenye ile msingi ambao uliopo. Kama ukeketaji ni athari, Basi iendelee kusimamia kwenye jambo hilo ili kuweza kuwasaidia wasichana wafikie ndoto zao.